Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakamba, wacheni uchawi bwana. So huyu mwanamke anaita Mbithe alikuwa anasimama anataka senator. So mmemleta down kwa nini? Alikuwa anataka women rep pia. So nyinyi mmemroga sasa yako kwa hospitali. WAKAMBA, mtachange mpaka lini? Mnaroga huyu mwanamke ambao alikuwa anasaidia nini? Ukiangalia kwa video zake alikuwa anasaidia watu, alikuwa anasaidia maskini, lakini hiyo ndio njia pia ma politics wanatafutanga nao famous, wanatafuta nao sympathy ya watu. Lakini hiyo ugonjwa si ugonjwa wa kurogwa. WAKAMBA kujeni. Hiyo ugonjwa huyu madam si ya kurogwa. Ni ugonjwa gani anamsumbua? Alafu mngodhe mngodhe. Yaani wewe unaomba apology kama umekaa kwa nyumba. Unaomba apology kama uko kwa pastor. Badala ya kuenda kwa huyu mwanamke, si huyu mwanamke ndiye alikutoa kwa mtaro akakuosha. Si mwanamke ndiye alikutoa pale ulikuwa unabeba simiti na meno. Akakuleta. Akakuonyesha vile simiti inabebwa na mkono, inawekwa kwa mgongo. O simiti unachukua, unaweka kwa wheelbarrow, alafu unasukuma. O unachukua unaweka kwa gari, alafu unaendesha. O unachukua unaweka kwa mkokoteni, unasukuma. Si mwanamke ndiye alikuonyesha vile simiti na bebi na meno. Si mwanamke ndiye alikutoa kwa matope, akakupeleka kwa nyumba ya mawe, ukaona stima, ukajua wifi iko, ukajua watu natumianga wifi si data. Data inakuanga ya watoto wa shule. Mngodhe mngodhe. Alafu unatuma rambirambi zako kama uko kwa TikTok, unatuma rambirambi zako ukiwa umekaa kwa nyumba. Unafaa ukue huko, unachukua video ukiwa umefika huko. Kwa sababu wewe ndio umekula pesa huyo mwanamke. Wewe ndio mwanamke amekubeba na gari yake. Huyu mwanamke ndio amekulipia mabili zingine kadha kadha. Wale ambao wanafaa achukue video na kuongea kwa huyu mwanamke kuomba msamaha, kumwambia pole, ni watu kama sisi ambao hatujui. Ndio tunaambia pole sana madam, tulikuwa tunakuona kwa maandamano. Pole sana madam, tulikuwa tunakuona ukisaidia watu. Pole sana madam, tulikuwa tunakuona umetoa ngothe kwa ngothe kwa matope. Pole sana madam ABCD. Watu kama sisi ambao hatujulikani, watu kama sisi ambao hatujawahi saidiwa nao, watu kama sisi tunawaona tu kwa social media, hatujawahi meet nao. Sisi ndio tunafaa tutoe rambirambi zetu kama tuko kwa TikTok. Sisi tunafaa tutoe rambirambi yetu bila sahi inafanya. Lakini we mngodhe mngodhe, mtu ambao umeoshwa ukang'ara, ukaonyeshwa watu naoga na sabuni, watu waoge na maji kavu, ukaonyeshwa watu na kunywa maji ya kuchemshwa, si maji ya tap. Wewe ukaonyeshwa kila kitu na huyu mwanamke. Huyu mwanamke unajua umetoa ngodha ngodha wapi? After hizo maandamano. Si huyu mwanamke ni ngodha ngodha ndio alikuwa mabodyguard yake. Mpaka watu wakasema hapo ngothe mngodhe imeangukia demu. Lakini sasa mngodhe mngodhe kwa sababu sasa amepata mwingine, amemuweka, amepata mwana mwingine, anamlisha, amepata mwana mwingine, anamtembeza, amepata mwana mwingine, anamlipia bill. So amesahau huyu madam. Na huyu madam ndio amemleta kwa hii field. Mngodhe mngodhe. Kweli wanasema, nyani haoni matako. Ni ukweli nimeona nyani haoni matako. Nimerudi nyinyi kwa WAKAMBA. WAKAMBA tuambie kwani mtoto, kwani msichana ni mgonjwa? WAKAMBA tuambie kwani mtoto ni mgonjwa? Ni mgonjwa kwa sababu ni ugonjwa umemshika au ni mgonjwa kwa sababu umerogwa? Au mgonjwa kwa sababu umetupia macho? Au ni mgonjwa kwa sababu umetupia wivu? WAKAMBA tuambie kwa nini huyu dada ni mgonjwa? Kama ni uchawi tuambie kama ni uchawi. Kama ni urogi tuambie kama ni urogi. Tuambieni WAKAMBA.